Kwa majina ninaitwa Agnes Mdachi Lukindo. Mimi ni mkurugenzi wa fedha na uhasibu Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunaelekea kwenye kuadhimisha sikukuu ya wanawake kitaifa na duniani kwa ujumla. Kauli mbiu yetu ambayo inasema kwamba wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Katika mkoa wetu wa Tanga, miaka mingi huko nyuma, utakuta kipaumbele kikubwa walikuwa wanapewa watoto wa kiume, hasa upande wa elimu, ikionekana kwamba wanawake ni watu wa kuolewa, hamna ambacho wanaweza kakileta katika jamii. Lakini ningependa niwahamasishe Watanzania wote kwa ujumla kwamba mwanamke naye pia ana haki ya kupewa elimu kama jinsi ambavyo mtoto wa kiume anapewa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwamba tuwape haki sawa wanawake au watoto wa kike kama ambavyo tunawapa watoto wa kiume, tusibague. Na tunapofikia hata kwenye kuwezesha, na wenyewe pia tuwawezeshe watoto wa kike waweze kupata elimu kama ambavyo wanapata watoto wa kiume. Mimi nami nilikuwa mtoto wa kike lakini niliwezeshwa, ndio maana leo nimeweza kuwa mkurugenzi wa fedha na uhasibu wa Mamlaka ya Maji Tanga. Kwa hiyo tukiwawezesha watoto wa kike, na siku moja na wenyewe pia wataweza kuwa katika nafasi kubwa kama ambavyo sisi wengine tumefanikiwa kwenye nafasi kubwa. Na mfano mkubwa tunao kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mwanamke lakini sasa anaiongoza nchi. Kama ingekuwa hakuwezeshwa kielimu asingeweza kufikia hapo, na kama taifa pia lisingemtambua kama mwanamke anaweza, pia lisingeweza hata kumchagua kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo tuwe na tutoe haki sawa kwa watoto wa kike kama ambavyo tunawapa watoto wa kiume. Bila mama, familia haiwezi kusimama. Kwanza tukiangalia upande wa kuitunza familia, hata kama baba atakuwa na hela zake nyingi, kama mama hayupo, ina maana hiyo familia haiwezi kuwa na matunzo mazuri. Ukiangalia kwamba sisi wanawake ndio tunahakikisha kwamba watoto wamekula, watoto wameenda shule. Lakini hata upande wa malezi, sisi tuna sehemu kubwa sana ya kuchangia katika malezi ya watoto. Utakuta familia ambayo mama hayupo, hata malezi ya watoto utakuta hayaendi vizuri. Na kutokana na hili pia ningependa niwahamasishe wanawake wenzangu, tujikite sana katika kuwaangalia watoto wetu, hasa upande wa maadili na upande wa malezi. Najua kweli siku hizi tumekuwa tukiwapeleka watoto wetu kwenye shule hizi za international school, lakini wengi sasa tumejikuta tumebweteka. Mtoto anashinda kule shule, akirudi mama hana habari tena na mtoto kuhusu malezi. Mtoto utakuta anakuwa hawezi kufuatiliwa, anaachiwa uhuru ambao mwisho wake utakuwa matokeo yake sio mazuri. Mtoto hajui hata kufanya kazi za nyumbani. Mtoto hafundishwi kuhusu maadili. Na ndio maana tumekuta sasa tuna watoto wengi wameingia kwenye madawa ya kulevya, mpaka watoto wetu wamekujikuta wanaingia kwenye mambo ya ushoga, kwa sababu tumekuwa hatuko karibu na watoto wetu. Wakina mama tumekuwa tuko bize. Utakuta sisi wengine tunaofanya kazi, mama anarudi saa 3, saa 4, akirudi hana habari na kukaa na watoto wake na kuongea nao na kuwafundisha kuhusu hasa mambo ya dunia yanaendaje. Akifika tu ni kuongea daftari lako, ataongea naye Kiingereza, okay, hey, good night my baby, lakini ya ziada hampi. Kwa wanawake tujikite sana katika pia kuwapa watoto wetu maadili mema, lakini pia tuwachunguze watoto wetu, tusijisahau, tuwe karibu nao na tuwachunguze, tuwapeleleze huko shuleni wanakutana na nani, wanaongea nini, ili ile itatusaidia kupata kujua kwamba watoto wetu wanaishi na watu gani ambao wanaweza wakapotesha na kuwarudisha katika njia ambayo iko sahihi. Hamasisha wanawake wenzangu kwamba tarehe 5 tujitokeze kwa wingi kusherehekea hii siku yetu ya wanawake, kwa sababu ni siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuhamasike tushirikiane tujitokeze kwa wingi kusherehekea sikukuu hii pamoja na watoto wa kike, wasichana pia tunahamasisha washiriki kwa wingi ili tuweze kusherehekea. Ni siku maalum kwa ajili yetu.